Wamechukua masurufu, na kwa maana hiyo kama ameshindwa kurejesha, maana yake fedha hiyo imetumika kinyume na utaratibu. Sasa sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuwavumilia watu wa namna hii. Mimi niwaagize TAKUKURU wakapitie tena kabrasha hilo kwa wale ambao kuna masurufu ambayo hayajarejeshwa mpaka sasa hivi, na taratibu zilitaka siku 14 yawe yamerejeshwa kwa maana ya nyaraka halali. TAKUKURU wafuatilie swala hilo. Inawezekana ni wizi umetokea. Tusiendelee kulea wezi, kwa sababu kilea mwizi ni sawa sawa na unalea kirusi ndani ya nyumba, kinaweza kikaenea na kikaharibu kabisa system nzima. Nielekeze TAKUKURU jambo hili lichukueni. Najua limeshaanza kufanyiwa kazi, lakini nataka lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo kuhakikisha fedha za miaka ya nyuma, miaka mitatu nyuma mfululizo na mwaka uliokaguliwa, zote zinarejeshwa kwa ukamilifu wake 100%. Na hiyo kwa kutoa muda ni tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini kuna swala lingine, kuna posho zimetolewa, lakini wakati huo huo posho ya masaa ya ziada extra duty na yenyewe imelipwa na tarehe zinagongana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni aina nyingine ya wizi, kwa sababu ukitafakari kwa haraka haraka, yani kwamba siku hiyo hiyo uko Karema umelala kule na umelipwa posho ya kulala, lakini tena siku hiyo hiyo kwa tarehe ile ile umelipwa posho ya kuendelea na kazi ukiwa halmashauri, makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo sasa nasema huo ni wizi wa aina nyingine. Itakuwaje wakati huo huo umelala mahali umelipwa posho ya kulala, lakini wakati huo huo uko makao makuu ya halmashauri umelipwa posho ya kuendelea na kazi kwa saa za ziada? Pamoja na kwamba nimeona kuna baadhi ya fedha zimepatikana, lakini hili nalo TAKUKURU wakalifuatilia kwa kina. Inatokeaje hali kama hii?
Ni katika swala la kusisitiza kuzuia hoja badala ya kuwa mabingwa wa kujibu hoja. Katika kuzuia hoja, tunatakiwa tujue kabisa kwamba kitu kikubwa ni kuimarisha internal control ya halmashauri, yaani udhibiti wa ndani. Na tukianzia katika kitengo cha udhibiti wa ndani, maana kwamba tuna kitengo cha pre-audit. Kitengo cha pre-audit kikifanya kazi yake vizuri, basi tutakuwa tumezuia hoja kwa kiwango kikubwa. Na sehemu nyingine ni kitengo cha ukaguzi wa ndani. Ukaguzi wa ndani kufanya kazi yake vizuri na kumshauri mkurugenzi, basi mtakuwa mmezuia hoja nyingi.